Asubuhi kwanza leo. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda tena kuwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Mara nyingi tukiwa na jambo letu, hasa kwenye ukumbi huu wa TPA, hakuna jambo dogo. Naona chumba kimejaa, kwa vile nawashukuru sana. Ndugu waandishi wa habari na wanahabari kwa ujumla, naomba nitumie fursa hii kutaarifu umma wa Tanzania kuhusu ujio wa ndege mpya ya abiria ya aina ya Boeing B737-9 Max pamoja na uzinduzi wa ndege mbili ndogo za mafunzo ya aina ya Cessna 172S. Hafla ya mapokezi na uzinduzi wa ndege hizo utafanyika katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka huu, yaani kesho. Ndugu wanahabari, itakumbukwa kuwa mwaka 2016 serikali ilichukua hatua za kuifufua kampuni yetu ya ndege Tanzania ATCL kwa kuanza kuinunulia ndege na kufanya mabadiliko ya menejimenti na bodi ya wakurugenzi. Hadi Septemba mwaka huu, kampuni yetu ya ndege ATCL imeshapokea ndege mpya 12 ambazo zimenunuliwa na serikali. Ndege hizo ni kama ifuatavyo: ndege mbili kubwa aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 262 kila moja. Ndege nne za masafa ya kati ya aina Airbus A220-300 ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 132 kwa kila ndege moja. Ndege tano za masafa mafupi aina ya Dash 8Q400 ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja, na ndege kubwa ya mizigo aina ya Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54 za mizigo. Ndugu wanahabari, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuhakikisha kuwa kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL inatoa huduma zenye kuhimili ushindani kwa kuanzisha safari za moja kwa moja kwenda kwenye masoko ya kikanda na kimataifa. Mwezi Julai mwaka 2021, serikali iliingia mikataba na kampuni ya Boeing ya Marekani ya ununuzi wa ndege nne mpya zenye teknolojia ya kisasa. Ndege hizo ni kama ifuatavyo: ndege mbili za abiria za masafa ya kati aina ya Boeing 737-9 Max yenye uwezo wa kubeba abiria 181 kila moja, kwa vile kuna ndege mbili aina hizo. Ndege moja ya abiria ya masafa marefu ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 na ndege moja kubwa ya mizigo aina ya Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54. Ndege ya mizigo ya aina Boeing 767-300F tayari ilishawasili nchini na inaendelea kutoa huduma zake hapa nchini na maeneo mengine. Na ndege moja ya masafa ya kati aina ya Boeing 737-9 Max, uundaji wake au utengenezaji wake umekamilika na inatarajiwa kuwasili nchini kesho. Ndege nyingine mbili zinaendelea kuundwa ambapo zinatarajiwa kuwasili nchini mwezi Disemba mwaka huu na mwezi Machi mwakani.
Ndugu wanahabari, ndege ya abiria ya masafa ya kati ya Boeing 737-9 Max ambayo tunategemea kuipokea kesho ni ndege ya kisasa kama nilivyosema, ina uwezo wa kubeba abiria 181 katika madaraja mawili, daraja la kawaida yani economy class ambayo itachukua abiria 165 na daraja la kibiashara yani business class ambayo itachukua abiria 16. Pia ina uwezo wa kubeba mzigo wa tani 6 na kuruka wastani wa masaa 8 bila kutua. Ndugu wanahabari, kuwasili kwa ndege hiyo kutaifanya shirika letu la ndege la Air Tanzania kuwa na ndege 13 mpya zilizonunuliwa kutoka na utekelezaji wa mpango wa mkakati wa serikali ulioanza kutekelezwa kuanzia mwaka 2016 na ndege moja ya masafa ya kati aina ya Dash Q300 iliyonunuliwa na serikali ya awamu ya nne mwaka 2018 na hivyo kuifanya shirika letu la ndege sasa kuwa na ndege 14. Ndugu wanahabari, kwa sasa Air Tanzania inahudumia vituo vya ndani 14 ambavyo ni Mwanza, Bukoba, Songea, Zanzibar, Katavi, Dar es Salaam, Iringa, Geita, Kigoma, Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, Mbeya na Tabora. Aidha, Air Tanzania inahudumia vituo vya kikanda na kimataifa ambavyo ni Entebbe huko Uganda, Nairobi Kenya, Bujumbura huko Burundi, Hahaya huko Komoro, Lubumbashi huko DRC Congo, Ndola na Lusaka huko Zambia, Harare huko Zimbabwe, na pia tunaenda safari zetu huko Mumbai India na Guangzhou huko China. Ndugu wanahabari, ujio wa ndege hii ya kisasa masafa ya kati aina ya Boeing 737-9 Max kutaiwezesha Air Tanzania kuongeza vituo vya Pemba ambako mimi nami natoka. Nashukuru Air Tanzania kwa hilo, Tanga, Mafia Nachingwea na Musoma kwa mtandao wa safari za ndani. Pia itaongeza miruko ya safari za usiku kwa viwanja vya ndege ambavyo vina taa pamoja na kuanzisha safari za usiku katika viwanja vya ndege vya Dodoma na Songea ambavyo miradi ya ufungaji wa taa kwa viwanja vya ndege hiyo imekamilika. Na kesho, Mungu akitujalia, kwa mara ya kwanza tunaenda kuanzisha safari ya usiku kwenda Dodoma. Pia Air Tanzania itaendelea na safari zake au miruko yake ya Mumbai, miruko yake ya kimataifa ambayo itakwenda Mumbai huko India, Guangzhou huko China. Pia itaanzisha safari mpya za Kinshasa, Goma, Muscat na Lagos huko Nigeria. Ndugu wanahabari, sambamba na uimarishaji wa kampuni ya ndege ya Tanzania, tangu mwaka 2016 serikali imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa ndege zinazonunuliwa zinakuwa na wataalamu wa ndani wa kuzihudumia ili kupunguza gharama za kutumia wataalamu wa nje, hasa marubani na wahandisi wa ndege. Hatua hizo ni pamoja na kukijengea uwezo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, ambayo namuona mtaalamu yuko hapo, kwa kukijengea majengo, ununuzi wa mitambo ya vifaa vya kufundishia, ununuzi wa ndege za mafunzo na kuweka miundombinu wezeshi kwa ajili ya kutoa kozi za muda mfupi, kozi za muda mrefu wa uhandisi wa matengenezo ya ndege, yani degree and diploma, kozi ya kutoa mafunzo ya wahudumu wa ndege au ndani wa ndege, yani cabin crews, na uendeshaji wa safari za ndege pamoja na ndaki ya chuo cha urubani, yani flight crews. Hadi sasa chuo kinatoa mafunzo ya uhandisi wa matengenezo ya ndege, uendeshaji wa safari za ndege pamoja na uhudumu wa ndani ya ndege kwa udhibiti wa TCAA. Vile vile chuo kinatoa mafunzo Ya airfares na ticketing, airport operations, fundamentals, air marketing pamoja na airline customer services kwa udhibiti wa IATA. Ndege hiyo itafungua sana ajira kwa sababu itakuwa na uwezo wa kuwasaidia marubani wetu ambao watapata uzoefu mkubwa, halafu wataweza kuingia kwenye ajira kwa urahisi. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita inaendelea kuwa na usimamizi wa karibu kwa ndege, mitambo na vifaa vilivyonunuliwa na serikali kwa kuhakikisha kuwa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa kulingana na mpango wa biashara wa shirika letu la ndege, yani ATCL, na mpango wa chuo chetu cha usafirishaji, yani NIT, kuhusu utoaji wa mafunzo ya rubani na uhandisi wa ndege hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, hizo ndio meseji muhimu nilizowaletea leo kwamba kesho ninawaalika nyote tufike pale. Saa sijajua saa ngapi, lakini wataalamu wanatuambia saa ngapi. Tufike pale kwa ajili ya kupokea ndege yetu ya kisasa ya masafa ya kati Boeing 737 Max 9 Max ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 181.